Watu ndani ya basi naona wanajaribu kutoka na dirisha. This is 17th of November 2023, Bamburi mwisho. Na hakuna Red Cross yoyote hapa, mtu yoyote ameweza kukuja kusaidia watu hapa.
Ndivyo hali ilivyo katika maeneo kadhaa ya kaunti ya Mombasa. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini ikitatiza shughuli za kawaida katika eneo la Mombasa, baadhi ya manyumba na maeneo ya kufanyia biashara yakifurika na maji.
Godown hapa ya majani inaweka majani, godown ya Kalasinga. Maji yao yakinyesha pale ndani hawana drainage ya kupeleka maji. Kwa hivyo maji yakijaa wanakuja kwa ukuta, wanatoboa mashimo, wametoboa mashimo matatu. Maji yote yanakuja kwa mwananchi. Maji ya kuja kwa mwananchi ni maji mengi sana. Nyumba za watu zimeathirika karibu nyumba 10.
Maeneo ya Bamburi, Kwabulo, Kiembeni yakiathirika pakubwa na mvua hiyo, baadhi ya wakazi sasa wakisalia bila makwao.
Nashukuru choo yangu iko juu kidogo, lakini ingekuwa iko chini ingekuwa sasa imejaa maji.
Kaunti ya Garissa pia isisazwe na mafuriko, gavana wa kaunti hiyo Nathif Jama akitoa wito kwa serikali kuu kuwapa msaada wa helikopta ili waweze kuwafikishia wakazi walioathirika na mafuriko chakula cha msaada.
All the IDP camps will benefit from this food distribution for 2,500 families, and thereafter we will move on to the sub-counties where also there are a lot of families in a very bad situation. Ingawa, of course, we know that most of the roads and the passages leading to the sub-counties have been cut off, but we will try our best as we also plead with the national government to support us with helicopters or choppers for that matter to drop foods to the families that are affected. Particularly the villages of in the northern part of the county, Garufa, Shanta Abak, Baraki, Alikune, and many others. And also
Serikali ya kaunti ya Mombasa ikiwasihi wakazi kuwa waangalifu zaidi, wakiahidi kuwa huduma za dharura zitawafikia wote wanaohitaji. Dennis Mwendwa, Undugu TV.